Usikwazike. Mungu akubariki. Nina karatasi nyingi. Hasa wote tukiimba hapa, yani hata neno hatutasomwa, hatutasikiliza neno. Kwa hiyo wewe usiposomwa, kubaliana na matokeo. Mungu akubariki. Hata hivi tunaimba.
Kabisa.
Mungu akubariki. Nitamkaribisha ndugu Shanu.
Upendo wa Mungu, mimi najiona si chochote. Kwa mambo makubwa anayonitendea, nikijitazama si chochote. Mimi Bwana, mimi Bwana Yesu, sina lugha ya
Wageni watakapokuwa wanakaribia kuingia, utapita tena mfuko wa matoleo kwa wale ambao hawajatoa matoleo. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo unakuta mfuko unapita, wengine wako nje. Kwa hiyo kwa utaratibu niliopewa, tutakuwa mfuko huo utakuwa ukipita. Mungu atubariki sana. Moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kuu linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa nitende mema. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kuu linalosifiwa na wengi, inanipasa sasa nitende mema.
Sana. Sasa naona kama wanaingia wote sasa. Kwa hiyo hiyo mifuko ya sadaka naomba ipite.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaomba wote ambao tumekuja kwenye mkutano tuingie ndani. Tafadhali, bado kuna nafasi. Wachungaji, mashemasi na kila yote, naona kuna na wewe fungua moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwamba wote tunaposoma kwenye maandiko, wote waliotaka kukutana na Bwana walimletea Bwana zawadi, na zawadi ni sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mnisikilize kwa makini, mnisikilize kwa makini. Tuanze kifungu cha kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatakulisi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakayekulisi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, uzihesabu nyota kama ukiweza uzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Ukaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Ukitaka kupata jambo lolote kwa Bwana, kuna jambo la kufanya. Haleluya, amen. Akamwambia, unipatie ndama. Alipozungumza kwamba tapataje ili kujua kwamba nitairithi, Mungu akampa masharti. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote. Kumbuka kwamba Ibrahimu alitaka kujua, na sisi tunataka kujua Mungu ana nini katika maisha yetu. Bwana bariki sana. Sasa wewe kujua umuhimu wa kwenda ibadani popote pale, wala sio hapa tu, kanisani kwako. Lazima unapotoka nyumbani unakwenda hekaluni mwa Bwana, toa sadaka, ndipo utasaidia na Mungu atakufungulia mambo mengi, utaruhusu injili kuhubiriwa pa mimbarani. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka yako inasababisha anayerukaruka pa mimbarani hapa unapata jibu kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine hawajui umuhimu wa sadaka. Sadaka Mungu anahitaji kutoka kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jinsi ambavyo kama Ibrahimu baba yetu alivyokuwa akifanya, na sisi ni watoto wa Ibrahimu, hebu tunapoingia wakati wa sadaka tusikwepe. Na Mungu anakuona hilo jicho. Haleluya. Haleluya. Tumekielewa. Ukitaka kujua kwenye mkutano huu ukombolewe, upokee uponyaji, upokee msamaha, umpokee Roho Mtakatifu, hebu jimimine kwake. Moyo na kila kitu tunacho, Mungu atakusaidia. Usiwazie kesho. Hebu sasa Mungu atakusaidia ukiutoa moyo wako unapokwenda kutoa sadaka. Hebu kwa kila mmoja wetu, kwanza madhabahuni hapa kwa watumishi wa Mungu, na wewe hapo uliko kule mlangoni, ujue jambo hili sio kwamba natoa fulani, hapana, wewe nakuhitaji kwa sababu unahitajika na wewe pia Mungu aweze kukujalia kutokana na jinsi Mungu anavyokujalia.
Kulingana na mapato yako. Amen. Kwa hiyo kwa nafasi hii nitamruhusu mwimbishaji, kiongozi wa nyimbo, tujaribu sasa, ukiheshimu kipindi cha sadaka, kila mmoja wetu usirudi na sadaka kwa nyumbani, na Bwana akubariki sana. Hebu kijana, unaweza kuanzisha wimbo tunapokwenda kutoa sadaka.
Yesu. Jamani, makofi. Oh. Mimi njia yangu ni moja, ni Bwana Yesu. Yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Ah. Oh, njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Ah. Imba njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Makofi. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Ah. Oh, njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Ah. Imba njia yangu ni moja, njia yangu kwa Bwana Yesu. Imba njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Oh, njia yangu ni moja, Tumshangilie Bwana. Bwana Yesu awabariki. Hatujamshangilia, tumshangilie Bwana.
Amen. Amina. Angalia. Lakini ninapokuwa mbele za Bwana lazima nichangamke, kwa sababu nimeokoa kwa neema yake. Kama tulivyosikia lile somo la mchana, umeliona hilo? Kwa hiyo kama uko kwa ajili ya neema, ni kumshukuru Mungu. Namuomba mtumishi wa Mungu abariki, aombee sadaka hizi. Naomba
Balaam saw that it pleased the Lord to bless Israel, he went not as at other times to seek for enchantments, but he set his face towards the wilderness.
Basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani.
And verse 9,
Mstari wa 9,
same chapter, 24, verse 9.
sura hiyo hiyo 24 mstari wa 9.
He couched, he lay down as a lion and as a great lion. Who shall stir him up? Blessed is he that blesses thee, and cursed is he that curses thee.
Aliinama akalala mfano wa simba, na kama simba mke ni nani atakayemshtusha? Na abarikiwe kila akubarikie, na alaaniwe kila akulaanie.
May the Lord add his blessing to the reading of his words.
Bwana ongeze baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake.
You may be seated.
Naweza mkaketi.
You may be seated.
Naweza mkaketi.
Okay. Now I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Brother Andreas and Brother Stephen and me myself have the same vision.
Na nina furaha kwamba ndugu Andrea na ndugu Steven tuna ono moja.
And I'm happy for the ministers that are here.
Na nina furaha kwa wahudumu wote walio mahali hapa.
And may the Lord richly bless you in your ministry.
Bwana anawabariki ninyi sana.
And may the Lord richly bless you.
Bwana awabariki ninyi.
As not everybody was here when I was preaching yesterday,
Kama sio kila mtu alikuwepo nilipokuwa nikihubiri jana.
then my name is Markus Becker.
Jina langu ni Markus Becker.
I'm good friend with Brother Steve and Brother Andrea especially.
Mimi ni rafiki mzuri wa ndugu Steven na hasa ndugu Andrea.
My daughter married his boy,
Msichana wangu ameolewa na mvulana wake,
and my pastor is Brother Gert Rodewald,
na mchungaji wangu ni Brother Gert Woodrow, na amewatumia salamu zenu.
and he sends his greeting to you. Now, as I would say yesterday,
Kama nilivyosema jana,
the message that we believe
ujumbe tuliouamini
does not come from America.
hautokei Marekani,
It comes from the presence of God.
umetoka katika uwepo wa Mungu.
It's not an American message.
Sio ujumbe wa Kimarekani,
It's a heavenly message.
ni ujumbe wa kimbinguni.
And this morning we were really blessed already.
Na asubuhi hii tumeshabarikiwa sana tayari,
The same like yesterday.
kama tulivyobarikiwa jana,
And I would continue in that subject.
na ningeendelea tu kwenye somo lile lile,
And I would like to connect
na ningetamani niunganishe
what Brother Andrea said
kile ambacho ndugu Andrea alikisema
and what Brother Stephen said yesterday.
na kile ndugu Steven alikisema jana.
I would like to connect these words.
Ningetamani niyaunganishe maneno haya: jiwe la kifuniko, ukamilifu, uponyaji, uponyaji wa nafsi, neema
Capstone, perfection, healing for the soul, grace, and God's love.
na upendo wa kiungu.
It deals with the adoption of the church.
Yanashughulika na kulifanya kanisa lenye mamlaka.
We're not talking just about salvation.
Hatuzungumzi kuhusu tu wokovu.
I believe nearly everybody here is saved.
Naamini karibia kila mmoja hapa ameokoka,
But we talk about the revelation of the sons and daughters of God.
lakini tunazungumza juu ya ufunuo wa wana na binti za Mungu.
So the opening of the word
Hivyo kufunuliwa kwa neno
did not reveal William Branham.
haujakuja mfunua William Branham,
It revealed the bride.
kulimfunua bibi harusi.
It gave us our true identity.
Imetupatia sisi utambulisho wetu wa kweli,
And we will see for this afternoon
na tutaona kwa mchana huu
what sometimes stands a little bit in our way
kile ambacho kinasimama kutuzuia njiani mwetu,
and how the opening of the seals helps us to help in that situation.
na kufunuliwa kwa mihuri kumetusaidia sisi kwenye mazingira hayo.
And I would like to make a little drama in the beginning.
Ningependa nifanye kama onyesho hapa mwanzo.
And Brother Branham preaches the message, does God ever change his mind?
Ndugu Branham alihubiri ujumbe wa je, Mungu badili nia yake?
And he speaks about the people of Israel.
Alizungumza juu ya watu wa Israeli,
And they were going right to a special kingdom.
na walikuwa wanakwenda moja kwa moja kwenye ufalme maalum.
I think it was the Moabites.
Alikuwa kwa Wamoabu.
And Brother Branham said, fundamentally, the Moabites and Israel believed the same things.
Ndugu Branham alisema kimsingi Wamoabu na Waisraeli waliamini kitu kile kile,
But there was a big difference,
lakini kulikuwa na tofauti kubwa
because Israel had the pillar of fire with them.
kwamba Waisraeli walikuwa na nguzo ya moto pamoja nao,
And they were on their way to the promised land.
nao walikuwa njiani kuelekea nchi ya ahadi.
And King Balak
Na mfalme Balaki alikuwa ni mtu wa kiroho,
was a spiritual man. He understood spiritual principles.
alielewa kanuni za kiroho na akabaini kwamba
And he found out the power of Israel is not in the army.
nguvu za Israeli hazipo kwenye jeshi.
The power of Israel was a prophet in their midst.
Nguvu za Israeli ilikuwa ni nabii miongoni mwao.
That is our difference to all denominations.
Hiyo ndio tofauti yetu sisi na madhehebu yote.
Though we respect people,
Japokuwa tunawaheshimu watu, lakini kuna tofauti kama tulivyoona asubuhi.
but there's a difference, as we heard this morning. So he thought by himself, if they have a man of God,
Walidhani kama wangekuwa na mtu,
I must find a man of God.
lazima nimtafute mtu wa Mungu.
So he sent people to a man by the name of Balaam.
Akawatuma watu wamtafute mtu anayeitwa Balaamu.
And according to history, he was living somewhere in Mesopotamia.
Na kulingana na historia aliishi mahali fulani Mesopotamia.
And there's no doubt that Balaam was a spiritual man,
Na bila shaka Balaamu alikuwa ni mtu wa kiroho,
because he heard from God.
kwa kuwa alisikia toka kwa Mungu.
The gift was genuine.
Akipawa kilikuwa cha asili halisi, nabii wa kweli,
A true prophet. But his heart was wrong.
lakini moyo wake ulikuwa sio sahihi.
And when these people came
Na watu wale walipokuja
and they presented their idea
na wakawasilisha wazo lao ili kuwalaani Waisraeli, Branham alisema
to curse Israel, Brother Branham said he was glad to do this
ilikuwa ni furaha kufanya hivi,
because he didn't like the people of Israel anyhow.
kwa kuwa hakuwapenda watu wa Israeli. Hata hivyo,
You must be very sure that you don't only love the message,
lazima uwe na hakika kwamba hupendi tu ujumbe,
but you must love the people in the message.
lazima wapende watu ndani ya ujumbe.
If you don't love people, you cannot help them.
Kama wapende watu, huwezi kuwasaidia.
You must love people.
Lazima wapende watu, lazima wasaidie watu,
You must help people. And people feel if you love them,
na watu wanajua kama unawapenda
or if you're just nice.
au kama wewe ni mwema tu.
So when he heard that idea of cursing Israel,
Alipokuwa na hilo wazo la kuwalaani Israeli, kuwachukia Israeli, akaenda kwa Mungu.
he went to God. And God says, where are those men talking with you?
Mungu akasema, hawa watu ni wako wapi wanaonena na wewe?
You must understand, God is interested in with whom you have fellowship.
Lazima uelewe, Mungu anavutiwa sana na yule ambaye wewe unafanya naye ushirika.
I want to even tell the young people,
Ningependa kuambia vijana,
God is interested with whom you have fellowship on WhatsApp.
Mungu anapenda kujua yule unayehusiana naye, unayekuwa na ushirika naye kwenye WhatsApp,
Because people have spirits.
kwa kuwa watu wana roho. Zungukwa na kundi baya la watu,
You surely will be influenced by that.
kihalisi utashawishiwa na hao.
Show me your friends.
Nionyeshe marafiki zako, nitakuonyesha uelekeo wako kwa Mungu.
I show you your direction to go. So we understand that God was interested with whom we have fellowship,
Tunaelewa kwamba Mungu alivutiwa na sisi tunafanya ushirika na nani, sisi tuna urafiki na nani.
with whom we have friendship. And Balaam presented his plan,
Na Balaamu akapeleka mpango wake,
and God just told him no.
Mungu alimwambia hapana.
And you must understand, God's no is better than our yes.
Na lazima uelewe Hapana ya Mungu ni bora kuliko ndio yetu.
God is not always explaining himself.
Mungu sio kila wakati anajieleza mwenyewe.
God means what he says
Mungu anamaanisha kila anachosema,
because he knows the future.
kwa kuwa yeye anajua ya mbeleni.
Amen.
Amina.
So God's no is better than our yes.
Kwa hiyo hapana ya Mungu ni bora kuliko ndio yetu.
But Balaam, he went back to these people.
Lakini Balaamu akawarudia watu hawa,
He said, look, I would love to curse Israel,
alisema, tazama, ningependa niwalaani Israeli,
but God did not allow it.
lakini Mungu hakuruhusu.
So you have to go back.
Kwa hiyo imewapasa mrudi.
And when they went back to
Waliporudi kwa Balaki,
Balak was quite of a psychologist.
Balaki alikuwa ni mtu wa elimu ya akili.
Balak understood there is something in human beings
Balaki alielewa kuna kitu fulani kwa binadamu
which is called self,
ambacho kinaitwa umimi, kujivuna au binafsi, au kujipenda mwenyewe,
proud, ego, self-esteem, self-will, self-will.
mapenzi binafsi.
Amen.
Amina.
So when Jesus said the corn of wheat has to die,
Na Yesu aliposema kwamba mbegu ya ngano lazima ife,
the first thing that has to die
jambo la kwanza ambalo linapaswa kufa ni umimi.
is self.
Umimi.
So what happens? He sends greater people. He sends greater people, higher dignities,
Aliwatuma watu wakuu, watu wenye vyeo vikubwa
which words with a lot of compliments.
ambao walizungumziwa mema.
You must understand one thing.
Lazima uelewe jambo moja,
Behind compliments is not always a good heart.
nyuma ya watu wanaokuzungumzia mema sio kila mtu ana moyo mzuri.
Compliments
Kuzungumziwa mema
can manipulate people.
kunaweza kukawatengeneza watu,
And if we're not died to ourselves,
na kama hatujajifia wenyewe
we react very easily to compliments.
tutaitikia kunenwa kuzuri kwa urahisi.
So Balak sent higher people,
Balaki akatuma watu wenye vyeo
and they came.
na wakaja,
And I can imagine what they said.
naweza kuanzia kile alichosema.
Oh, Balaam, you must understand.
Oh, Balaamu.
They said, well, I don't want to believe that.
Balaamu angesema, vema, sitaki kuamini hilo.
If we're not dying to our old ego,
Kama hatujafia ubinafsi wetu,
people will play with us.
watu watacheza na sisi.
Amen.
Amina.
So he went back to God.
Akarudi kwa Mungu
And he says, Lord, these people came back.
akasema, Bwana, watu hao wamerudi.
And Brother Branham said that Balaam, he was so determined.
Ndugu Branham anasema Balaamu alikuwa amefanya maamuzi kweli kweli.
At home, I'm a translator.
Kule nyumbani nina mfasiri wangu,
And sometimes I have to translate a conversation between a guest minister and a young person.
na wakati mwingine inanipasa ni tafsiri toka kwa mhudumu mgeni na kwa watu.
And as a translator, you can feel
Na kama mfasiri unaweza ukapata hisia,
that they just need a person. They just need a person to confirm their own thought.
wanamtaka tu mtu athibitishe wazo lao.
So Balaam prayed like this.
Kwa hiyo Balaamu alicheza namna hii.
And God said, go.
Mungu akasema hapana.
God thought by himself.
Mungu aliwaza mwenyewe, utalipia, utaona.
You will pay. You will see. It's better to consult the Lord before.
Ni bora umuulize Mungu mwanzoni.
Our mistakes will not take us out of the plan of God,
Makosa yetu hayatatupeleka kwenye mpango wa Mungu,
but we will pay for them.
lakini tutayalipia, tutayalipia.
We pay for them. And life can be hard.
Makosa yetu hayatutoi kwenye mpango wa Mungu, lakini tutalipia na maisha yatakuwa magumu.
So God said, go.
Mungu alisema nenda.
And Brother Branham says, God saw the wickedness in the heart of Balaam.
Ndugu Branham anasema Mungu aliona udhaifu ndani ya moyo wa Balaamu,
Though the gift was perfect,
japokuwa kipawa kilikuwa sahihi
the approach was right,
na ule njia ilikuwa sahihi,
but the motive was wrong.
lakini nia ilikuwa makosa.
Objective.
Pesa.
Blessing is not buildings.
Baraka sio majengo.
Blessing is fellowship with your Father.
Baraka ni ushirika na baba yako.
Therefore, God says to Brother Branham,
Kwa hiyo Mungu alimwambia ndugu Branham.
Brother Branham felt sorry for himself
Ndugu Branham alijisikia vibaya kwa ajili yake mwenyewe
when he passed by Oral Roberts University.
alipopita katika chuo kikuu cha Oral Roberts, na Mungu akamwambia ndugu Branham, tazama juu, mimi ni fungu lako.
And God says to Brother Branham, look up, I am your portion. Amen.
Amina.
So Balaam came back and he thought God is an old man.
Balaamu akarudi, mzee, je, ni wa milele?
He's eternal. If we have our stubborn ways,
Lakini tukiwa na njia zetu za usumbufu, Mungu anasema nenda, utaona.
God says go. You will see. You make your experience. That's fine for me. Make your experience.
Auwe na uzoefu.
It's fine for me. It's fine for me.
Ni sawa kwako.
So when they were on their way,
Walipokuwa njiani,
God put a donkey, an angel before the donkey.
Mungu akamweka malaika mbele ya punda,
And the donkey saw the angel,
na punda akamwona malaika, lakini Balaamu hakumwona malaika.
but Balaam didn't see the angel. And Brother Branham said this, Balaam was pedigree.
Ndugu Branham anasema hivi,
Balaam was petty. He was a real one.
Balaamu alikuwa ni halisi,
He was not a mixture.
hakuwa mtu aliyechanganyikana.
The donkey was pedigree, sorry.
Yule punda alikuwa wa asili samani.
The donkey was not a mixture.
Punda hakuwa aliyechanganyikana,
Therefore, the donkey could see the angel.
hivyo punda angeweza kumwona malaika,
But Balaam was not any more clear with his motives.
lakini Balaamu hakuwa tena sawa kwenye nia yake, hivyo asingeweza kumwona malaika wa Mungu.
Therefore, he couldn't see the angel. And if God wants to grant us something,
Na Mungu anapotaka kutupatia kitu,
then I always pray,
wakati wote ninaomba
Lord, give me a heart of integrity,
Bwana nipatie moyo wa unyofu,
of character.
tabia
I mean, not my own career.
asiyo kazi yangu mwenyewe.
Because if your heart is right with God,
Kama moyo wako uko sawa na Mungu,
God will take care of the doctrine.
Mungu atashughulikia fundisho.
But you can have the right doctrine
Unaweza ukawa na fundisho sahihi na ukawa na roho ya majivuno.
and have an arrogant spirit. So God help us.
Mungu tusaidie.
So in that I will go into a little teaching.
Tutaenda kwenye kufundishwa kidogo.
And if I'm talking slowly, is to give just time for my translator, okay?
Kama naongea polepole, nitoe muda wa kutosha kwa mfasiri wangu, sawa?
And if the technicians will help us with some quotes.
Kama wale wafundi mitambo watatusaidia kupata nukuu.
Now here's what Brother Branham said.
Hiki ni kile ndugu Branham anasema.
Amen. Will you help us to project?
Je, mtatusaidia?
Do you have that in the stick? Yeah, okay.
Je, unaye memory card?
Here we go. If you don't read it, it's no problem. I read it for you, even the brothers.
Kama hutasoma sio shida, nitakusomeeni.
Brother Branham speaks about the masterpiece
Ndugu Branham anazungumza juu ya kile kipeo,
and how the masterpiece had a foundation.
na kipeo kina msingi.
And it was Abraham, Jacob, Isaac, Jacob, and Joseph.
Ilikuwa ni Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yusufu.
And many times the Bible speaks just the God of Abraham, Jacob, and Isaac.
Wakati wote Biblia inazungumza juu ya Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Why does God always leave out Joseph?
Kwa nini wakati wote Mungu anamwacha Yusufu?
Because Joseph was a special one.
Kwa kuwa Yusufu alikuwa maalum.
Abraham stands for faith.
Ibrahimu akiwa anawakilisha imani,
Isaac for love.
Isaka anawakilisha upendo, Yakobo anawakilisha neema,
Jacob for grace. But Joseph stands for perfection.
lakini Yusufu anawakilisha ukamilifu.
The type.
Ni mfano.
And I want To put on a spiritual jacket.
Nataka sasa mvae koti la kiroho
Like Brother Stephen said yesterday,
kama ndugu Steven aliposema jana.
people think they are bride because they understand more.
Watu wanadhani wao ni bibi harusi kwa kuwa wanaelewa mengi, lakini wewe ni bibi harusi
But you are bride when you are flesh on flesh of your bridegroom.
unapokuwa nyama ya nyama ya bwana harusi.
It's not, I mean, so we understand even when you see the grave of the patriarchs,
Tunaona hata unapoyaona makaburi ya hao wazee, Ibrahimu na mke wake,
Abraham and his wife, Isaac and his wife,
Isaka na mke wake, Yakobo na mke wake,
Jacob and his wife, they were all buried in Machpelah,
wote walizikwa eneo la Makpela ambaye ni karibu na Bethlehem.
which is near Bethlehem. But Joseph was not buried there.
Lakini Yusufu hakuzikwa kule.
He had his separate grave.
Yeye alikuwa na kaburi lililotengwa.
He was different than the other patriarchs.
Alikuwa ni tofauti na wazee wengine.
And remember that God says to Brother Branham, you will have a son and call him Joseph.
Nakumbuka Mungu alimwambia ndugu Branham, utakuwa na mwana, mwite Joseph.
Amen.
Amina.
Joseph means perfection.
Yusufu maana yake ukamilifu.
For me, it's a sign that the church enters into perfection.
Kwangu mimi ni ishara kwamba kanisa linaingia katika ukamilifu
When grace and love
wakati neema na upendo vinavyoingia katika ukamilifu.
enters into perfection. I don't believe that God meant that Brother Joseph will have a special ministry.
Siamini kwamba Joseph atakuwa na huduma maalum.
And I want to say very plain,
Na nataka niseme waziwazi,
we should honor the Branham family as much as we can,
imetupasa kuheshimu familia ya Branham vizuri tuwezavyo,
because it is the family of the prophet.
kwa kuwa ni familia ya nabii.
And Brother Branham said, if you want to do something for me,
Na ndugu Branham anasema, mkitaka kunitendea mimi kitu, waombee watoto wangu,
pray for my children. That's because the name Branham has a lot of meaning for the bride.
kwa kuwa jina Branham lina maana kubwa kwa bibi harusi.
He was the messenger.
Yeye alikuwa ni mjumbe.
But I want to tell you one thing.
Nataka niwaambie jambo moja.
The family of the Lord Jesus is higher than the Branham family.
Familia ya Bwana Yesu ni ya juu sana kuliko familia ya Branham.
Because the family of God in heaven and on earth is called Jesus.
Kwa kuwa familia ya Mungu duniani na mbinguni wanaitwa Yesu moja.
But never make a doctrine
Lakini kama usifanye fundisho
where the prophet never made a doctrine.
kama ambavyo nabii hakufanya fundisho,
Perfection is for a perfecting time,
ukamilifu ni kwa wakati wa kukamilisha, wakati wa bibi harusi.
a bride age. Amen.
Amina.
Revelation chapter 10.
Ufunuo sura ya 10,
Amen. Christ came down 3 years ago.
Kristo alishuka miaka 3 iliyopita, ilikuwa ni unabii, sasa ni historia.
It was a prophecy. Now it's history. This day, this scripture, so we understand, we want to fit into that picture.
Leo inayofuata tunaelewa. Nataka tutoshee kwenye hiyo picha.
Can you say amen so far?
Unaweza ukasema amina.
I stopped you a little bit in the beginning because I know how human beings are.
Niliwasimamisha kidogo hapo mwanzo. Najua vile wanadamu walivyo.
In the beginning, they say amen after every sentence.
Mwanzoni wanasema amina kwenye kila sentence.
And then people get tired.
Mwishowe watu wanachoka,
And at the end it becomes quieter and quieter and quieter.
wanakuwa wamenyamaza, wamenyamaza na kunyamaza. Wakati wote kipo mwishoni.
So don't be too tired at the end, okay?
Usichoke mwishoni. Amen.
So here's what Brother Branham says.
Tunaona hapa ndugu Branham anasema,
And my subject tonight
na somo langu usiku huu, tazama yasiyoonekana.
is looking at the unseen. We are told that we have an outward man
Tumeambiwa kwamba tuna mtu wa nje na mtu wa ndani.
and an inward man. The outward man looks by his eyes.
Mtu wa nje hutazama kwa macho yake,
The inward man walks by faith.
mtu wa ndani anatembea kwa imani.
Outward man is self.
Mtu wa nje ni binafsi, ni ubinafsi.
Brother Branham didn't say outside man.
Ndugu Branham anasema mtu wa nje,
He says outward man.
anasema mtu wa upande wa nje,
He is in the inside looking outside.
yuko ndani anatazama nje.
Amen. We
Amen.
Toa nje ni ubinafsi, ni kitu ni binafsi.
is self. And Brother Branham says we have 5 entrances to the body
Na Branham anasema tuna maingilio matano kwenda kwenye mwili
and 5 entrances to the spirit.
na maingilio matano ya kwenda kwenye roho.
That teaching was already known before Brother Branham.
Mafundisho haya lilijulikana kabla ya Ndugu Branham.
Amen. And Brother Branham wasn't the first one preaching it that way.
Amen. Ndugu Branham hakuwa wa kwanza kuhubiri namna hiyo,
But we have one entrance to the soul.
lakini tuna mlango mmoja kuingia kwenye nafsi.
And Brother Branham said it's either way.
Anasema ni maamuzi binafsi.
Self-will
Maamuzi binafsi.
is the entrance to the soul.
Huo ndio mlango wa kuingia kwenye nafsi.
And here's the second quote, and you help us, please make the next one.
Iko nukuu nyingine tusaidie kwenda kwenye inayofuata.
He says, now our kinsman has handed the 7 sealed books of redemption.
Sasa jamaa yetu aliye wa karibu ametupatia kitabu chenye mihuri 7.
We lost it at the Garden of Eden,
Tulikipoteza hicho bustani ya Edeni
and it went back to the original owner.
na kilimrudia mmiliki wa asili.
It is the title deed of our redemption.
Ni hati miliki ya ukombozi wetu.
This 7 sealed book,
Hiki kitabu cha mihuri 7 ni hati miliki.
it is the title deed. Now let me dramatize this a little bit.
Hebu nionyeshe hili kwa onyesho.
Now we have Adam and Eve in the Garden of Eden.
Tuna Adamu na Hawa bustani ya Edeni.
Now Eve was part of Adam.
Sasa Hawa alikuwa sehemu ya Adamu.
As the bride was in Christ, Eve was in Adam.
Kama bibi harusi alivyokuwa ndani ya Kristo, Hawa alikuwa ndani ya Adamu.
And Brother Branham said sin did not begin in the Garden of Eden,
Na ndugu Branham anasema dhambi haikuanzia bustani ya Edeni,
but sin started in heaven.
lakini dhambi ili jina lake mwenyewe.
Eve got her name after the fall.
Hawa alipata jina baada ya anguko.
Amen.
Amina.
Eve, God called her a helper.
Hawa Mungu alimwita msaidizi.
Adam called her woman,
Mwana Adamu akamwita mwanamke aliyetwaliwa toka kwa mwanaume.
taken from the man. Eve was never lost
Hawa hakupotea kwa kuwa alikuwa na theofania.
because she had a theophany. Amen. She was never lost.
Kamwe hakupotea. Amina.
But as long as Eve was in Adam,
Maadamu Hawa alikuwa ndani ya Adamu, alilindwa.
she was protected. Adam knew where he came from,
Adamu alijua kule alikotokea,
but Eve did not know where she come from.
lakini Hawa hakujua alikotokea yake.
Adam had the book of life in his hands.
Kama Adamu angekuwa na kitabu cha uzima mkononi mwake,
Therefore, Adam could give the animals their names.
ndipo Adamu angewapa wanyama majina yao.
Adam was not naming the animals.
Adamu alikuwa hawapi wanyama majina.
Adam revealed the names that God gave them
Adamu aliyafunua majina ambayo Mungu aliwapatia
because he had the book in his hands.
kwa kuwa anacho kitabu mkononi mwake.
So I can say the prayer line in the Garden of Eden.
Naweza nikasema mstari wa maombi kwenye bustani ya Edeni,
And Adam said, softly play, only believe.
Adamu akasema, hebu cheza polepole. Je, hiyo ni sawa?
And the elephant made it.
Elefanta tembo akafanya hivyo.
And Eve could have asked
Na Hawa wengine angeuliza
the animals in the garden,
wanyama kule bustanini, tumetoka wapi?
where do we come from? What is my position?
Sehemu yangu ni ipi?
Where I'm going?
Naenda wapi?
So Mr. Tiger said, look, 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 Miss Eve.
Bwana Duma angesema, tazama bibi Hawa,
We rejoice the Garden of Eden.
tunashangilia, tunafurahia bustani ya Edeni, lakini sijui nakotoka.
But I don't know where I come from. The only one who knew where he came from
Yule pekee anayejua nakotoka alikuwa ni Adamu.
was Adam. And you must understand, no church could give you your identity.
Lazima uelewe, hakuna kanisa laweza kukupa utambulisho wako. Mwambia bibi harusi, umetoka kwangu,
You come from me. You are part of me.
wewe ni sehemu yangu.
But Eve was searching for a new doctrine.
Lakini Hawa alikuwa anatafuta fundisho jipya.
It seemed she was not satisfied with the message of the hour.
Inaonekana hakutosheka na ujumbe wa saa.
Because Brother Branham said she was searching for a new light.
Kwa sababu Branham anasema alikuwa anatafuta nuru mpya
And as the two things, I mean, false doctrine
na mambo ya kweli, fundisho la uongo
and sexual abuse,
na kutendewa mabaya ya kingono ni roho yule
it is the same spirit.
Fell first into a false doctrine
Akaanguka kwanza kwenye fundisho la uongo au ono la uongo,
or a false vision, and then it was manifested in the flesh.
na ikadhihirika katika mwili.
So when Adam came,
Adamu alipokuja
he saw the problem.
akaliona shida.
And Brother Branham said, Adam was not deceived,
Branham anasema Adamu hakudanganywa,
Eve was deceived.
Hawa ndiye aliyedanganywa, lakini Adamu
But Adam did not wait on God.
hakumngojea Mungu,
He portrayed Christ.
alimdhihirisha Kristo.
Adam didn't say, look, the Father will come home this evening, we will talk it over.
Tazama, baba akija jioni hii tutakwisha.
Adam knew, I now have to take Eve.
Adamu alijua sasa imenipasa nimchukue Hawa.
And I want to say it as holy as I can do,
Nataka niseme kitakatifu niwezavyo,
because it's a mixed audience.
kwa kuwa kuna mkusanyiko uliochanganyikana.
Because Adam understood, if part of me is in Eve,
Kwa kuwa Adamu alielewa kama sehemu yangu iko ndani ya Hawa,
God cannot strike Eve anymore.
Mungu hawezi kumpiga Hawa tena.
Therefore, Brother Branham said, when Sarah lied to Elohim, when Sarah lied to Elohim, when she lied,
Kwa hiyo ndugu Branham anasema wakati Sara aliposema uongo kwa Elohim,
she should die.
alipaswa kufa,
But God could not strike her
lakini Mungu asingeweza kumpiga
because she was part of Abraham.
kwa kuwa alikuwa sehemu ya Ibrahimu.
Adam knew that.
Adamu alijua hilo.
So he was pregnating Eve.
Kwa hiyo alikuwa akimlinda Hawa.
Adam did not sin
Adamu hakufanya dhambi
because the act was legal.
kwa kuwa lile tendo lilikuwa sahihi la kisheria, halali.
But Adam used his own self.
Lakini Adamu alitumia mapenzi yake binafsi, na Adamu alijua hili.
And Adam knew this. Amen. The problem was not sex.
Tatizo alikuwa kujuana kimwili,
Because that was a relationship between Adam and Eve.
kwa kuwa haya yalikuwa ni mahusiano kati ya Adamu na Hawa,
But Adam used his own self.
lakini Adamu alitumia mapenzi yake mwenyewe.
And when God came in the evening,
Mungu alipokuja wakati wa jioni, wote walijua tumefanya kitu, fanya makosa sana.
both knew we did something very, very wrong. And so they made some fig leaves.
Wakajitengenezea miti, majani.
And it was Brother Branham revealing that was the beginning of religion.
Ilikuwa ni ndugu Branham akifunua. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa dini.
When we cover ourselves before God,
Tunapojifunika wenyewe mbele za Mungu,
and we can even do it in the message,
na tunaweza tukafanya hivyo hata kwenye ujumbe,
thinking that we are spiritual
tukidhani kwamba sisi ni wa kiroho
because we have some Brother Branham pictures
kwa kuwa tuna picha za ndugu Branham
and some cloud pictures.
na picha za wingu.
That is not what is impressing God.
Hicho sicho kinachomvutia Mungu.
That was the beginning of religion.
Huo ulikuwa ni mwanzo wa dini,
And it's a veil.
na imefunika
It's a curtain.
ni pazia.
Now, you put on your spiritual jacket.
Sasa vaa koti lako la kiroho.
Can you say amen so far?
Naweza kusema amina mpaka hapo?
You love the Lord Jesus.
Je, unampenda Bwana Yesu?
It's a little teaching that we understand what Brother Andreas said this morning.
Ni fundisho kidogo ili tuelewe kile ndugu yetu alisema asubuhi.
But you put on your spiritual jacket.
Vaa sasa koti lako la kiroho.
And I know all you who are married,
Najua ninyi wote mliooa na kuolewa mnaelewa ninachotaka kusema.
you understand what I want to say. The first veil that was broken
Pazia la kwanza lililofunguliwa pale bustani ya Edeni ilikuwa ni Hawa.
in the Garden of Eden was Eve. Those who are married,
Ninyi wote mlioa na kuolewa mnaelewa kile ninachosema.
you understand one thing. The first veil that was broken
Pazia la kwanza lililofunguliwa ilikuwa ni Hawa.
was Eve. The first blood that was shed in the Garden of Eden
Damu ya kwanza iliyomwagwa bustani ya Edeni ilikuwa ni Hawa.
was Eve. Therefore, Brother Branham said, serpent seed and marriage and divorce belong together.
Kwa hiyo ndugu Branham anasema uzao wa nyoka na ndoa na talaka vinakuja pamoja.
There was no murder in the Garden of Eden. There was no murder.
Hakukuwa na mauaji bustani ya Edeni.
And when Abel presented blood,
Na wakati Habili Alipoleta damu alikuwa na uelewa kile kilichotokea Edeni.
he had an understanding what happened in Eden. Therefore, young girl,
Kwa hiyo wasichana, vijana,
if you want to do a favor for God
ukitaka kumtendea Mungu fadhili, ukitaka kujitendea mwenyewe fadhili, tunza ubikira wako.
and you want to do a favor for yourself, preserve your virginity. God loves that.
Mungu anapenda hilo.
The first kiss is in marriage.
Busu la kwanza ni wakati wa ndoa.
So God saw what happened.
Mungu aliona kilichotokea.
Eve used self.
Hawa alitumia maamuzi binafsi.
Adam used self.
Adamu alitumia ubinafsi.
Adam did not fall in immorality. Adam did not fall in.
Adamu hakuingia katika matendo mabaya ya uzinzi.
It was a legal act for Adam.
Ilikuwa ni tendo halali kwa Adamu,
But he was the first fleshly Adam.
lakini ilikuwa ni wa kwanza wa kimwili kwa Adamu, na yeye akazaa,
And he brought mankind into chaos. Mankind into chaos.
akawaleta wanadamu katika mchafuko.
And God says, when Adam had the book,
Mungu anasema Adamu alipokuwa na
the seven seal book, you must understand it's a symbol.
kitabu cha mihuri saba, lazima uelewe kwa mifano.
Adam was naked and carrying a big book with himself.
Adamu alikuwa mtupu na amebeba kitabu.
It's in a symbol for the authority,
Ni katika mfano, kwa mfano wa mamlaka, lakini kitabu imenipasa nichukue mkononi mwake.
for the harmony with God. I have to take it from your hand. Satan cannot take the book, but it goes back in the hands of the original.
Shetani haipasi kuchukua kitabu, kikarudi katika mikono ya mmiliki wa asili.
Then we understand.
Ndipo tunaelewa.
Amen.
Amina.
You must understand our greatest enemy is self.
Lazima uelewe adui yetu mkuu ni ubinafsi.
Self.
Ubinafsi.
Therefore, Brother Branham said, my greatest enemy, but one thing is sure, the biggest problem you take with you.
Kwa hiyo ndugu Branham anasema kabadili kanisa, lakini jambo moja hakika, tatizo kubwa unatembea nalo
When we pray, Lord, deliver me from the evil,
unapoomba, Bwana nikomboe toka maovuni, lazima uelewe sisi ndio uovu, miili yetu, nia zetu, sisi ndio huo uovu, sio nafsi zetu, lakini mwili tunaoishi ndani yake.
we must understand we are the evil. Our flesh, our minds, we are that evil. Not our soul, but the body that we live in. Can you say amen? Amen. Can you say amen?
Naweza kusema amina.
So we are now in the Old Testament.
Sasa tupo Agano la Kale,
And God has great men.
na Mungu alikuwa na watu wakuu: Musa, Eliya, Daudi.
Moses, Elijah, David. And put on your spiritual jacket.
Vaa sasa koti lako la kiroho.
Brother Branham said, the Jews never wrote the Old Testament
Branham alisema Wayahudi hawakuandika Agano la Kale
because they would have never written the scandals.
kwa kuwa wasingeandika habari mbaya, habari za kashfa kuhusu watu wakuu.
Here is a great man. Here is a great man by the name of
Akawa anapiga,
nothing. You know, he was speaking.
ananena.
And then Brother Branham said, Moses said, I will show you how to bring water out of the rock.
Branham anasema Musa alisema nitawaonyesha jinsi ya kutoa maji kwenye mwamba.
Just striking it.
Akapiga.
What did Moses use?
Musa alitumia nini?
Self.
Akili, hali binafsi, ubinafsi.
I.
Mimi, mimi.
God says, you're a great man, Moses,
Mungu alisema wewe ni mtu mkubwa Musa,
but I cannot give you back the book,
lakini sitakupatia kitabu,
because the book can only come back into the hands of someone who doesn't have his own self anymore.
kwa kuwa kitabu kitarudi kwenye mikono ya mtu ambaye hana ubinafsi tena.
Oh, here's a man. Here's a man by the name of David.
Yupo mtu jina lake Daudi,
A beautiful type.
mfano mzuri sana,
A man after God's own heart.
mtu anaopendeza moyo wa Mungu, mtu mwenye sifa njema.
Man of character. You read the Psalms.
Unasoma Zaburi,
You can see David loved God.
unaona Daudi alimpenda Mungu na Mungu alimpenda Daudi, mtu anaopendeza moyo wa Mungu.
And God loved David. A man after God's own heart. But one day, he sees Bathsheba.
Siku moja Akamwona Bathsheba.
And Brother Branham said she had to pull the curtain.
Ndugu Branham asema ilimpasa afunike pazia.
But something rose up in David.
Kitu fulani kikainuka ndani ya Daudi.
I want to have her.
Nataka nimpate.
What was it?
Ilikuwa ni nini?
Self.
Ubinafsi.
Me.
Mimi.
I. Even killed the man.
Hata akamuua yule mtu.
And God says, David, you're a wonderful man, but the book cannot come into your hand.
Na Mungu akasema, Daudi, wewe ni mtu mzuri sana, lakini kitabu hakitakuja mikononi mwako.
It takes more than this.
Inahitaji zaidi ya hili.
Amen.
Amina.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
So all the Old Testament prophets,
Manabii wote wa Agano la Kale, unaweza ukamwona Elia.
you can see Elijah. Amen. His Elijah is a great man.
Elia yuko hapa, mtu mkubwa, mtu mkubwa ajabu, ishara, maajabu.
Tremendous. Signs and miracles. And one day, here come some young people making fun of the prophet Elijah.
Siku moja wakaja vijana wanamcheka nabii Elia, akawalaani,
And he cursed them. And the children were killed by those bears.
watoto wakauawa na wadudu.
And it was not a good spirit that Elijah had.
Haikuwa roho sahihi kwa Elia. Utapeleka kwenye picha nyingine.
Amen.
Amina.
Here is the tent, the tabernacle
Hapa kuna hekalu kule jangwani.
in the wilderness. Now I want you to put on the spiritual jacket.
Vaa sasa koti la kiroho.
Who was the first one in the Bible
Nani alikuwa wa kwanza katika Biblia
having a tent vision?
aliyekuwa na ono la hema?
That was Moses.
Alikuwa ni Musa.
Because Moses went into the presence of God.
Kwa kuwa Musa alikwenda katika uwepo wa Mungu na akashuka chini akajenga hema
And he came down and he built a tabernacle according to the heavenly vision.
kulingana na ono la kimbinguni,
And it had three parts: outer court,
na ilikuwa na sehemu tatu: ya hema ya nje ya makutano, hema ya ndani na patakatifu pa patakatifu.
inner court, holies of holies. And you put on your spiritual jacket, okay?
Vaa sasa koti la kiroho.
And Brother Branham says,
Branham anasema
the curtain between the holiest of holies
pazia kati ya patakatifu pa patakatifu na mahali pa ndani
and the inner place types the self.
inaonyesha ubinafsi,
The self-will.
mapenzi binafsi.
It's the entrance to the soul.
Huo ndio mlango kwenda nafsini.
Solomon built the temple according to the vision of Moses.
Sulemani alijenga hekalu kulingana na ono la Musa, hema ya makutano, hema ya ndani, mapenzi binafsi,
Outer court, inner court, self-will, curtain, and the holiest of holies.
patakatifu pa patakatifu.
Therefore, we must understand what Brother Stephen said yesterday.
Kwa hiyo lazima tuelewe kile ndugu Stephen alisema jana.
We can bring the young people into a holiness movement.
Tunaweza tukawafikisha vijana kwenye harakati za utakatifu na mavazi marefu,
But that doesn't change the soul.
lakini hayo hayabadili nafsi.
We are not believing in reformation.
Hatuamini katika matengenezo,
We believe in new birth.
tunaamini katika kuzaliwa upya.
In all respect,
Wakati kwa heshima zote, kwa heshima zote,
every Muslim can have long hair.
kila Muislamu anaweza kawa na nywele ndefu,
Every Muslim can have long skirts.
kila Muislamu anaweza kawa na sketi ndefu.
That's not the sign for the bride.
Hiyo sio ishara kwa bibi harusi. Amen.
Amen. But you are bride when you are flesh of his flesh.
Lakini wewe ni bibi harusi wakati wewe ni nyama ya nyama yake.
Sister, please stop. Sister, please stop, okay?
Acha
If you are flesh of his flesh
kwa kuwa wewe ni nyama ya nyama yake na roho ya roho yake.
and spirit of his spirit. Can you say amen?
Naweza kusema amina.
So reformation is not the way for us.
Matengenezo asio njia kwetu,
God has to kill our arrogance.
au binafsi na majivuno.
Therefore, we live in the time of the selfies.
Tunaishi katika wakati wa majivuno, ubinafsi,
A selfie is not a sin. Selfie is not a sin.
na ubinafsi sio dhambi.
But we have now all the young people selfie, you know.
Kujipiga picha binafsi.
But you have all the young people, they have their little channels where they say, follow me.
Tunaona vijana wana chaneli zao wanaposema nifuate,
Amen. And I think, I will not follow you.
na nadhani
Follow Christ now.
Namfuata Kristo.
I want to give you an example.
Nitawapeni mfano.
I hope that it's fine for you. I didn't want to, but okay. It's only that I lost a little bit because, okay, but thanks, sister.
Na nadhani ni sawa kwako. Asante, asante.
Shalom. I want to give you an example for all of us to understand that self can be very strong in us.
Nataka niwape mfano kwetu sisi sote tuelewe kwamba binafsi
Can be very strong in us.
inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana kwetu.
We make a picture of the whole congregation,
Tunakuwa na picha ya kusanyiko lote
of all the ministers.
na wahudumu wote.
The first person that we are searching on that photo
Mtu wa kwanza unayemtafuta kwenye picha hiyo ni sisi wenyewe.
is ourselves. Look, do I look good?
Je, naonekana vizuri?
Did I look good?
Naonekana vizuri?
Hey, human beings.
Ndio, wanadamu.
Remember, we are still human beings.
Kumbuka sisi bado ni wanadamu.
Amen. We still have that self.
Amen. Bado tuna huo binafsi.
Amen.
Amen.
But by God's grace, we put it under God's control.
Lakini kwa neema ya Mungu tunaweka hiyo chini ya utawala wa Mungu.
So God says,
Mungu anasema,
I cannot trust one man
siwezi kumwamini mtu mmoja
because man is born in sin.
kwa kuwa watu.
I have a little story that I always tell the young people, but it shows the love of God that we were listening this morning.
Nina hadithi ndogo, wakati mwingi nawaambia vijana, inaonyesha upendo wa Mungu tuliosikia asubuhi hii.
One day there was a young man,
Siku moja kulikuwa na kijana
and he wanted to buy a dog.
alitaka amnunue mbwa,
And the owner of the dog comes down the staircase,
na yule mmiliki wa mbwa akashuka.
and the boy says, I want to have this dog.
Mvulana akasema, nataka niwe na huyu mbwa.
And the owner says, why do you want to have this dog?
Mmiliki akasema, kwa nini unataka uwe na mbwa huyu?
It has no value.
Akasema, huyu hana thamani.
The dog is handicapped.
Huyu mbwa ni kilema.
And the young boy from his knee down
Na huyu mvulana kwenye goti lake
had an artificial leg.
alikuwa na mguu wa bandia.
And he says to the master, I want to have this dog because when we go out, he understands me and I understand him.
Akamwambia yule bwana, nataka niwe na mbwa huyu, kwa kuwa tutakapotoka atanielewa mimi na mimi nitamuelewa.
And Brother Branham said, I mean, that's the love of the Father.
Ndugu Branham anasema, na huo ndio upendo wa Baba.
He said, God became man
Anasema Mungu alikuwa mwanadamu ili amuelewe mwanadamu.
to understand men. Therefore, we are the only people
Kwa hiyo sisi ni watu pekee ambao hatuna dini.
who doesn't have a religion. We have a Father.
Sisi tuna Baba.
Amen.
Amina.
Quotes Brother Branham, God became teenager
Nikimnukuu Ndugu Branham, Mungu akawa wa miaka 10 na nani miongoni mwetu?
to understand. Who among you who wants to become arrogant
Nani miongoni mwenu anayetaka kuwa na majivuno katika uwepo wa Mungu?
in the presence of God, knowing that we are nothing
Hapana, tukijua sisi sio kitu,
than just some dust?
sisi ni mavumbi tu, lakini ndani yetu kuna neema ya Mungu.
But inside of us is the grace of God. Say amen.
Sema amina.
So Jesus died, and in the temple, please make the next one.
Yesu alikufa, na katika hekalu, nenda kwenye linalofuata.
In the temple, when Jesus died,
Katika hekalu Yesu alipokufa, pazia
the curtain was renting from the top to the bottom.
lilikatika toka juu mpaka chini.
And I have to go now down to make a little demonstration with my translator.
Na sasa nishuke chini nionyeshe kidogo.
But remember what Brother Branham says.
Kumbuka ndugu Branham aliposema
A curtain is a veil.
pazia ni kifuniko,
It stands for religion.
inasimama kuwakilisha dini,
It stands for self-will.
inasimama kuwakilisha mapenzi binafsi, maamuzi.
So behind the curtain
Nyuma ya pazia
was the Shekinah glory in the temple.
kulikuwa na utukufu wa Shekina kwenye hema.
But in the time of Jesus, there was no Shekinah glory anymore in behind the curtain.
Wakati wa Yesu hakukuwa tena na utukufu wa Shekina nyuma ya pazia,
Because according to the Bible,
kwa kuwa kulingana na Biblia
the Shekinah glory came over Jesus on the river of Jordan.
utukufu wa Shekina ulikuja juu ya Yesu kwenye mto kule Yordani.
So it went from a building
Kwa ulitoka kwenye jengo ukaenda kwa mtu.
to a man. Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Therefore, Brother Branham was asked a question.
Kwa hiyo ndugu Branham aliuliza swali.
Brother Branham, where will be the rapture?
Ndugu Branham,
Where will be the rapture?
kutakuwa na unyakuo wapi?
I'm just quoting it from my memory, okay?
Najaribu kunukuu katika kumbukumbu zangu.
I think that was exactly the question. Where will be the rapture?
Aliuliza, nafikiri ndio itakuwa hasa swali, unyakuo utakuwa wapi?
Will it be in Jeffersonville or will it be in Tucson?
Je, utakuwa Jeffersonville au utakuwa Tucson?
And Brother Branham said it will be in Christ.
Nabii akasema utakuwa ndani ya Kristo.
Therefore, the message has no headquarters.
Kwa hiyo ujumbe hauna makao makuu.
Your father is your headquarters.
Baba yako ndiyo makao yako makuu.
You say amen.
Naweza kusema amina.
So in the time of Jesus, the presence of the Lord went from a building to a man at the River Jordan.
Wakati wa Yesu, uwepo wa Bwana ukatoka kwenye jengo ukaenda kwa mtu kule mto Yordani.
So let me say, in this direction is now the curtain.
Hebu niseme kwenye uelekeo huu kuna lile pazia.
So that means behind the curtain was just furniture,
Maana niseme nyuma ya pazia kulikuwa tu na samani, furniture, lakini hakuna uwepo wa Bwana tena.
but no presence of the Lord. And here comes the high priest on Yom Kippur.
Anakuja hapa kuhani mkuu, siku ya sikukuu ya Yom Kippur,
He comes out of the Holies of Holies,
amekuja kutoka patakatifu pa patakatifu,
and he tells his other ministers, brothers, I have to tell you one thing.
na anawaambia wahudumu wengine, wa ndugu, nitawaambia jambo moja.
I was behind the curtain,
Nilikuwa kule nyuma ya pazia, lakini hakukuwa na kitu tena.
but there was nothing. But you must understand, the temple in Jerusalem was a business,
Lakini lazima uelewe kwamba hekalu kule Yerusalemu ilikuwa ni biashara.
because people came 3 times a year.
Kwa kuwa watu walikuja mara tatu kwa mwaka.
That is when Jesus said, change the house of my father
Hiyo ni wakati Yesu alisema, mmebadili nyumba ya baba yangu
to a den of thieves.
kuwa pango la wanyang'anyi.
Because the Pharisees, because the priests, they knew there is nothing behind the curtain.
Kwa kuwa kuhani alijua hakuna kitu kule nyuma ya pazia.
So they kept a presence as if there would be a presence of God.
Waliweka ule uwepo kana kwamba upo uwepo wa Mungu.
So they were right before the curtain.
Walikuwa moja kwa moja mbele ya pazia, msiguse, ni patakatifu.
Don't touch. It's holy. The presence of God is there.
Uwepo wa Mungu uko pale, nguzo ya moto, msije hapa.
The pillar of fire. Don't come nearer. And they all knew there is nothing behind that.
Walijua hakuna kitu kule.
Therefore, Brother Branham says, a Pharisee is an actor.
Kwa hiyo ndugu Branham anasema Farisayo ni mwigizaji.
They say amen.
Naweza kusema amina.
So you must understand, in the time of Jesus, they said we have Moses.
Lazima uelewe, wakati wa Yesu walisema tunaye Musa,
Amen. But if they really would have Moses,
lakini kama wangalikuwa na Musa wangalimpokea Kristo.
they would have received Christ. Today, denominations say, we don't need Branham.
Leo madhehebu wanasema hatuhitaji Branham,
And we don't need Sunset Mountain.
hatuhitaji mlima Sunset, tunaye Kristo.
We have Christ. But if they would have had Christ,
Kama wangalikuwa na Kristo wangefuata ujumbe.
they would follow the message. So God showed the real mercy seat.
Mungu anaonyesha
The real mercy seat
kiti cha rehema halisi
is right there at the cross,
kiko moja kwa moja pale msalabani, kwa kuwa Kristo mwenyewe
because Christ himself said in the Garden of Gethsemane, Father, not my will, but your will.
alisema bustani ya Getsemani, Baba, sio mapenzi yangu lakini mapenzi yako.
What does that mean?
Hiyo maana yake ni
Self was destroyed.
kwamba mapenzi binafsi yaliondolewa.
God can say,
Mungu angeweza kusema
to me is given all authorities,
kwangu mimi nimepewa mamlaka yote,
because I don't have my own self,
kwa kuwa sina ubinafsi wangu tena,
my little arrogance.
majivuno yangu kidogo,
I hope that I'm not hurting anybody's feeling, okay?
na mimi siudhi, siumizi hisia za mtu yeyote.
But let me just follow my thought, yeah?
Hebu niendelee kufuata wazo langu.
A person One time came to me.
Mtu mmoja alinijia wakati fulani,
He says, Brother Marcus, I am Reverend so-and-so.
alisema, ndugu Marcus, mimi ni kasisi fulani bin fulani.
I said, that's good.
Nilisema ni njema,
If you are reverend, that means I'm the irreverent or what?
kama wewe ni kasisi, manake mimi si kasisi au vipi?
Amen. If you're the reverend, I'm the irreverent.
Amina. Kama wewe ni kasisi, manake mimi siye kasisi.
I said, brother, you can have titles how many you want,
Nikasema ndugu, unaweza ukawa na vyeo vingi uwezavyo, lakini cheo bora muniite mimi malaika wa saba.
but the best title, seventh angel. The more you are in love with God,
Unapozidi kuwa katika mapenzi ya Mungu,
the less you need earthly.
ndio haupendi tena mambo ya dunia, vyeo vya duniani.
Brother Branham said, if you love me, call me prophet.
Mkinipenda mimi, niiteni nabii.
He said, if you love me, call me Brother Bill.
Alisema mkinipenda niiteni ndugu Bili.
Brother, a man who is mature becomes simple.
Ndugu, mwanadamu aliyekomaa anakuwa mtu rahisi.
Very simple to approach.
Ni rahisi sana kumkaribia.
The more you need your little setup,
Unapohitaji kujiweka mwenyewe mahali fulani,
it just shows to me a lack of maturity.
inaonyesha kwamba hujakomaa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
The greatest title
Cheo kikuu zaidi tunachoweza kuwa nacho ni ndugu katika Kristo,
that we can have is a brother in Christ. Because it puts me into the family of God.
kwa kuwa hilo linaniingiza katika familia ya Mungu.
Therefore, please make the next one.
Tafadhali nenda kwenye inayofuata.
So we were now restoring Adam
Sasa tunamrejesha Adamu
from a fallen man
toka katika mtu aliyeanguka kwenda kwa Adamu wa pili,
to the second Adam, which is a life-giving soul, okay?
ambaye ni yule anayetoa uhai wa nafsi.
But we want to restore Eve too. We want to restore Eve.
Tunataka kumrejesha Hawa pia.
So Brother Branham said, as I was preaching yesterday,
Ndugu Branham anasema kama alivyohubiri jana,
he said the birth of the church was at Pentecost.
anasema kuzaliwa kwa kanisa ilikuwa ni Pentekoste.
The church in that first age already was a fallen woman.
Kanisa wakati wa kwanza tayari lilikuwa ni mwanamke aliyeanguka,
As Satan had gotten to Eve before Adam,
kama shetani alivyompata Hawa kabla ya Adamu.
even now Satan seduced the church,
Hata sasa shetani analidanganya kanisa, bibi harusi wa Kristo.
the bride of Christ, before the marriage supper of the Lamb.
Kabla ya harusi hakuna waraka kwa bibi harusi,
Because bride age
kwa kuwa wakati wa bibi harusi
is a terminology of the end time.
ni msamiati wakati wa mwisho.
Amen. Paul only called the church
Paulo aliita tu kanisa
because when he came, the bride was already a fallen woman.
kwa kuwa alipokuja bibi harusi alikuwa tayari ni mwanamke aliyeanguka, ikashuka pia.
When the Holy Ghost, therefore Paul says, I wanted to present you to Christ as a chaste virgin.
Ndio Paulo anasema nataka niwakabidhi kwa Kristo kama bikira safi, lakini na wasiwasi
But I fear, as Satan came to Eve,
kama shetani alipokuja kwa Hawa,
now the serpent came already to you.
sasa shetani tayari ameshakuja kwenu.
Therefore, the Bible in the New Testament
Kwa hiyo Biblia katika Agano Jipya
does not make any difference between the bride and the church.
haileti tofauti kati ya bibi harusi na kanisa,
But the end time makes a difference because the rapture is for the bride.
lakini wakati wa mwisho inaleta tofauti, kwa kuwa unyakuo ni kwa bibi harusi.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
Please make the next thing. Please make the next thing.
Nenda inayofuata.
So we go to 7 church ages.
Tunakwenda kwenye nyakati saba za kanisa
Amen. And we have 7 messengers.
na tuna wajumbe saba,
But at the end, something comes.
lakini mwishoni kitu fulani kinakuja,
The head comes down
kichwa kinashuka na kuja kanisani.
on the church. Amen.
Amina.
This day, this scripture is fulfilled.
Leo maandiko haya yametimia.
Revelation 10:1.
Ufunuo 10:1
It's an invisible union of the heavenly bridegroom and the earthly bride.
ni muungano usioonekana wa bwana harusi wa mbinguni na bibi harusi wa duniani.
Therefore, the bride lives in Laodicea,
Kwa hiyo bibi harusi anaishi ndani ya Laodikia,
but the bride is not spiritually in Laodicea.
lakini bibi harusi hana roho ya Laodikia.
A brother said one time to me,
Ndugu mmoja aliniambia mimi wakati fulani,
he said, Brother Marcus, we all are in Laodicea.
alisema, ndugu Marcus, sote tuko ndani ya Laodikia.
I said, maybe you, but not me.
Nilisema pengine wewe sio mimi,
Without arrogance, but you must have your confession.
bila majivuno, lakini lazima uwe na ukiri.
I said, look, 1964,
Nilisema tazama, mwaka 1964
Brother Branham starts the year
ndugu Branham alianza kusikia na alianza mwaka na kusema shalom, habari ya asubuhi, habari ya asubuhi, shalom.
and he says, Shalom. Good morning. Good morning. Shalom. In other words, the night is over.
Kwa maneno mengine, usiku umekwisha,
It's a new day.
ni siku mpya,
It's not the night anymore.
sio giza, sio usiku tena,
It is the rising of the sun.
ni kuchomoza kwa jua.
We are not children of darkness.
Sisi sio watoto wa giza, sisi ni watoto wa nuru.
We are children of the light. Fear not.
Msiogope, msiogope.
Fear not. There is a man here who can turn on the lights.
Kuna mtu hapa anayeweza kuwasha taa.
That's the Lord Jesus Christ.
Huyo ni Bwana Yesu Kristo.
So God showed his face on Sunset Mountain.
Mungu alionyesha uso wake mlima Sunset.
So God, he did it for a purpose.
Mungu alifanya hilo kwa makusudi,
Because God shows in the heavens
kwa kuwa Mungu alichagua mbingu,
what he does on earth.
alionyesha mbinguni kila anachokifanya duniani.
A bride receives her head.
Bibi harusi alipokea kichwa chake.
The bride cannot be deceived
Bibi harusi hawezi kudanganywa,
because the bridegroom is with her.
kwa kuwa bwana harusi yuko pamoja naye.
And look how beautiful.
Tazama ilivyo nzuri.
If you see my passport,
Ukiona pasipoti yangu utaona tu ile picha.
you just see that picture. You don't see that picture.
Huoni picha hii?
That's part of me.
Hii ni sehemu yangu,
But my identity is my head.
lakini utambulisho wangu ni kichwa changu.
That's the man.
Huyo ndio mtu.
And Brother Branham says,
Ndugu Branham anasema
Amen. Mouth age,
wakati wa mdomo,
Azusa Street,
kule mtaa wa Azusa, kunena kwa lugha,
speaking in tongues. Blessed be the name of the Lord.
jina la Bwana libarikiwe.
I age, God sent a prophet.
Wakati wa macho, manabii, jina lake ni William Branham.
His name is William Branham. Brother Branham said, is this the end?
Anasema, je, hii ni mwisho?
He said, no, no, no.
Anasema hapana.
The intelligence comes upon the whole thing.
Akili zinashuka.
Glory!
Utukufu.
We are the first generation
Sisi ni kizazi cha mwisho
that understand the Bible.
ambacho kinaelewa Biblia.
We understand God better
Tunamwelewa Mungu vizuri zaidi
than Adam in the Garden of Eden.
kuliko Adamu bustani ya Edeni.
People say, where are the miracles in the message?
Watu wanasema miujiza iko wapi katika ujumbe?
We are the miracles.
Sisi ni miujiza.
And look how beautiful.
Na tazama ilivyo nzuri.
This is the blessed time.
Huu ni wakati wa kuwekwa mahali,
Brother Branham calls it the golden age.
na pia anaita wakati wa dhahabu.
There has never been a day like this day before.
Hakujawa kuwa na siku kama siku hii hapo mwanzo.
Because Brother Branham is asked, Brother Branham says, in the seventh seal,
Kwa kuwa Branham anasema katika muhuri wa kitabu cha Mihuri 7,
when the supernatural breaks in,
wakati yule wa kimbinguni anapoingia, hiyo ni nia ya Kristo.
that's the mind of Christ. Therefore, we are not preaching against gifts.
Kwa kuwa tuhubiri dhidi ya vipawa.
If you have a gift, use your gift.
Kama una kipawa, kitumie kipawa.
I have a gift.
Mimi na kipawa, hamna shida.
No problem. But the greatest gift
Lakini kipawa kikuu ni yule mtoa kipawa mwenyewe.
is the giver himself. Say amen.
Naweza kusema amina?
That's what I said yesterday.
Hicho ndicho nilisema jana.
The house of Laban, they were blessed with money and gifts.
Nyumba ya Labani walibarikiwa na pesa na zawadi, lakini Rebeka alitaka awe na Isaka bwana harusi.
But Rebecca wanted to have Isaac, the bridegroom. Can you say amen?
Naweza kusema amina?
So as the early church
Kama lilivyokuwa kanisa la kwanza, lilikuwa kanisa changa.
was an infant church, Brother Branham could only say,
Ndugu Branham angeweza tu kusema Paulo mfungwa wa Kristo.
Paul, a prisoner of Christ. Brother Branham could never say, and I'm repeating myself, that you see the point.
Ndugu Branham asingeweza kusema, najirudia tena ili uweze kuona point, hoja.
Here is Peter, a man full of the Holy Ghost,
Yuko hapa Petro, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, lakini hajui yeye ni nani,
but he doesn't know who he is. Amen. Therefore he called himself Jew.
akajiita mwenyewe Myahudi.
So when the Gentiles were there,
Wakati mataifa walipokuwa pale,
Peter says, let's all go, let's all make barbecue.
Petro akasema tutengeneze wote nyama choma.
Peter told the brothers, brothers, I like steak well done.
Petro akamwambia wandugu, wandugu, napenda huu mnofu umechomwa vizuri,
100%. 100%. We will have gastronomical jubilee.
100%. Tutakuwa hapa na yubile.
And the Bible says, a week later,
Biblia inasema wiki moja baadaye
the brothers came from Jerusalem.
wandugu walikuja kutoka Yerusalemu
And they have Jewish backgrounds.
na walikuwa na asili ya Kiyahudi.
So Peter,
Petro,
no, only salad.
hapana, mboga za majani tu, mboga za majani tu,
Only salad. Only kosher.
mkate wa kosha tu.
And Paul, who was the Word,
Paulo alikuwa na neno, alimsaisha Petro.
he corrected Peter. And Paul wrote it in the book of Galatians.
Na Paulo anaandika katika kitabu cha Wagalatia,
But put on now your spiritual jacket.
vaa sasa koti lako la kiroho.
God saw that.
Mungu aliona hilo,
He said, I send the Holy Ghost,
alisema namtuma Roho Mtakatifu, lakini bila kitabu.
but without the book. I send the Holy Ghost,
Namtuma Roho Mtakatifu, lakini sitakituma kitabu.
but I will not send the book. You're born again, you're a great church, but there's too much self.
Mmezaliwa mara ya pili, ni kanisa kuu, lakini kuna ubinafsi mwingi, kuna ubinafsi mwingi, kuna mambo ya akili mengi, kuna ubinadamu mwingi.
Too much self. Too much carnality. Too much carnality. But when the angel comes down in Revelation chapter 10, what does he have in his hands?
Malaika aliposhuka katika Ufunuo sura ya 10, alikuwa na nini mkononi?
The book
Kitabu
that Adam lost in the garden.
ambacho Adamu alipoteza bustani ya Edeni.
God knows this is time of perfection.
Mungu alijua huu ni wakati wa ukamilifu, kutakuwa na bibi harusi atakayewaza kama Mungu, ananena kama Mungu, hawezi kudanganywa.
There will be a bride who thinks like God. She speaks like God. She can never be deceived. Her ego died.
Ubinafsi wa kale umekufa.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Special time.
Wakati maalum, huu ni wakati wa bibi harusi.
This is bride age. This day, this scripture.
Leo maandiko haya yametimia.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Therefore, the bride is not waiting for an eighth messenger.
Kwa hiyo bibi harusi amngojee mjumbe wa 8.
The bride knows my bridegroom is my man of the hour.
Bibi harusi anajua bwana harusi wangu ndio mtu wangu wa saa hii.
This is uniting time.
Huu ni wakati wa kuungana.
This is invisible union.
Huu ni muungano usioonekana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Therefore, I want to tell the young people, there is so much reality in this message.
Kwa hiyo nataka niwaambie vijana, kuna uhalisia mkubwa ndani ya ujumbe huu.
Don't become religious.
Usiwe wa kidini,
Don't become religious.
usiwe wa kidini.
Enjoy yourself.
Furahia mwenyewe.
I have a father.
Ninaye Baba, ninaye Baba.
Can you say amen?
Naweza kusema amina.
Do you love the Lord Jesus?
Je, mnampenda Bwana Yesu?
On Calvary, he paid the price.
Pale Kalvari alilipa gharama.
On Sunset Mountain, he come to claim what he was dying for.
Mlima Sunset akashuka kudai kile alichokikomboa.
Amen. Let me finish with two little things.
Nimalize na vitu vichache.
Amen.
Amina.
Isn't that beautiful?
Je, sio nzuri hilo?
You put on your spiritual jacket.
Vaa koti lako la kiroho.
Amen.
Amina.
Therefore, we are not Branhamites.
Kwa hiyo sisi sio wa Branham.
We are not Branham fans.
Sisi sio wafuasi wa Branham.
We are Christians.
Sisi ni Wakristo.
We are part of his part.
Sisi ni sehemu ya sehemu yake.
Word of his word.
Neno la neno lake, mwili wa mwili wake, mfupa wa mfupa wake.
Flesh of his flesh. Bone of his bone. Put on your spiritual jacket.
Vaa koti lako la kiroho.
Yeah, that's what Brother Andreas said this morning.
Hiki ndicho ndugu Andrea alisema asubuhi hii.
Now people sometimes want to be very special.
Watu wanataka wakati mwingine kuwa watu maalum.
Sometimes young people, they come from a convention
Wakati mwingine vijana wanatoka kwenye mkutano,
and they hear things that was never preached that way.
wanasikia vitu ambavyo havifai kuhubiriwa namna hiyo.
And they say, wow, we never heard it that way.
Wanasema jamani, hatujawahi kulisikia namna hii.
And I said, sure, because Brother Branham never said it.
Nasema hakika, kwa kuwa ndugu Branham hakusema hivyo, kwa hiyo kamwe hujawahi kusikia namna hii.
Therefore, you never heard it that way. But there is a danger to find a new light.
Lakini kuna hatari ya kutafuta nuru mpya.
And the young people, I always say they are like Trump into an organization
Na vijana, hatuwezi kuja kwenye dhehebu katika ujumbe kujiita wenyewe
in the message and call ourselves the most elected brothers
wandugu waliochaguliwa zaidi,
with super, super, super revelation.
wenye ufunuo mkuu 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 sana.
And if you are not part of our group,
Kama wewe sio sehemu ya kundi letu, wewe hauamini ujumbe.
you are not really in the message. I mean, if you hear that, you say, precious brother, precious brother, go home.
Ukisikia hiyo, sema ndugu wa thamani, nenda nyumbani, nenda nyumbani.
Go home. Amen.
Amen.
Because I have a bridegroom.
Kwa kuwa mimi na bwana harusi, na bwana harusi ni Bwana Yesu, ni bwana harusi wangu ni Bwana Yesu Kristo.
And the bridegroom is the Lord Jesus Christ. But here is a woman.
Yuko hapa mwanamke.
Brother Branham comes into a hospital.
Ndugu Branham alikuja hospitali.
Remember, veil,
Tazama, kumbuka pazia na kifuniko, mapenzi binafsi, dini.
curtain, self-will, religion. He goes into an hospital and he prays for a sister.
Alienda hospitali
He prays for a sister.
akamwombea dada,
And on the other side of the room is another woman.
na upande mwingine wa chumba kuna mwanamke mwingine.
And Brother Branham goes to that woman. She said, shall I pray for you?
Ndugu Branham akaenda kwa yule dada mwingine akasema, naweza kukuombea?
And what does that woman say?
Mwanamke yule alijibu nini?
We have all read it in the message.
Tayari tumeshasoma kwenye ujumbe.
Pull that curtain.
Alisema, funika hilo pazia.
It has a spiritual meaning.
Ina maana ya kiroho.
Pull that curtain.
Vuta pazia hilo.
The bride says, open the curtain,
Bibi harusi anasema fungua pazia,
because the curtain is self-will.
kwa kuwa pazia ni mapenzi binafsi.
But that woman says, pull the curtain.
Lakini mwanamke yule anasema funga pazia.
And Brother Branham says, are you a Christian?
Ndugu Branham anasema, wewe ni Mkristo?
And she says, I'm a Methodist.
Anasema mimi ni Methodist.
I'm a Methodist.
Mimi ni Methodist.
Brother Branham asked, are you a Christian?
Ndugu Branham aliuliza, wewe ni Mkristo?
I'm a Methodist.
Mimi ni Methodist.
Brother, sister, don't just say only, I'm in the message.
Ndugu dada, usiseme tu mimi ni mwamini wa ujumbe, nipo ndani ya ujumbe.
I'm in the message. That's not enough.
Hiyo haitoshi.
You need a personal revelation
Je, una ufunuo binafsi na kuungana na mume wako?
and a union with your husband. Can you say amen?
Naweza kusema amina?
Do you love the Lord Jesus?
Je, unampenda Bwana Yesu?
Amen. Now here's Brother Branham.
Sasa huyu ndugu Branham, namalizia, anasema
And I'm finishing. He says he was at the Christian Businessman.
alikuwa na wafanyabiashara wa Injili wa Kristo.
And here comes Danny Henry.
Anakuja Dan Henry, amina,
Amen. And he brings out a prophecy.
na analeta unabii wote. Amechagua njia iliyo sahihi,
And it is my way.
na hiyo ni njia yangu.
This in itself, which will make and come to pass
Hii yenyewe hiyo itafanya na itakuja kutokea
the tremendous victory in love divine.
kuleta ushindi mkubwa sana katika upendo wa kiungu.
Now put on your spiritual jacket.
Vaa koti lako la kiroho.
God says, you choose but it was my way.
Mungu anasema Mmechagua, lakini ilikuwa ni njia yangu.
In other words, William Branham, your heart is my heart.
Kwa maneno mengine, William Branham, moyo wako ni moyo wangu.
You choose like I choose.
Umechagua kama anavyochagua
Your way. Your way.
njia yako imetiishwa katika mapenzi yangu.
Can you say amen?
Unaweza kusema amina?
Do you love the Lord Jesus?
Je, unampenda Bwana Yesu?
Amen. If the musicians play softly, I love him.
Kama watu wa vyombo wanaweza kaupiga polepole wimbo wanampenda.
It's a tremendous time.
Ni wakati mkuu sana
Amen. Dying of ourselves.
kujifia sisi wenyewe.
Therefore, Brother Branham says, what Brother Andreas said this morning,
Kwa hiyo ndugu Branham anasema kile ndugu Andrea alisema asubuhi hii,
the heartaches of our youth, the heartaches of our youth
sehemu ngumu ya vijana wetu,
have an effect on us.
maisha yetu ya ujana
It's the healing for our life.
ni uponyaji kwa hali tunayopitia katika maisha yetu.
The more God reveals,
Kadiri Mungu anavyofunua ni zaidi na vile tunavyoelewa.
the more we understand God's ways are way above our ways.
Njia za Mungu zipo juu ya njia zetu,
My father never made a mistake.
kwamba baba yangu kamwe hafanyi makosa.
If first you forgive God, first you forgive God,
Kwanza unamsamehe Mungu, ndipo unajisamehe mwenyewe,
then you forgive yourself, and then you can forgive your enemies.
ndipo unaweza ukawasamehe maadui zako.
And God says, you are ready for the rapture.
Mungu anasema
Right age is a maturity.
wakati wa bibi harusi ni kukomaa.
Therefore, God says to Brother Branham,
Kwa hiyo Mungu anamwambia ndugu Branham,
you cannot teach Pentecostal babies.
huwezi kuwafundisha watoto wa Kipentekoste.
Can you say amen?
Naweza kusema amina?
So we grow
Tunakuwa
in a stature of a perfect man.
katika kimo cha mtu mkamilifu.
I want to finish like Brother Andreas finished this morning.
Nataka nimalize kama ndugu Andrea alivyomalizia.
Here's a man by the name of Job.
Yuko hapa mtu anaitwa Ayubu.
And Job said, cursed be the day when I was born.
Ayubu alisema, ilaaniwe siku ile niliyozaliwa.
Brother, give us 5 minutes, okay?
Ndugu, tupatie dakika 5.
Okay?
Tupe dakika 5.
Amen. Cursed be the day when I was born.
Ilaaniwe siku ile niliyozaliwa.
And at the same time, God in heaven
Wakati ule ule Mungu mbinguni
says, did you see Job?
alisema, mmemwona Ayubu
What a wonderful man he is.
vile alivyo mtu mkuu,
Amen. What a servant of the Lord. What a servant of the Lord.
ni mtumishi mkuu wa Bwana.
And Job was so depressed.
Na Ayubu alikuwa mwenye akijisikia duni sana.
Brother Branham said Job was a man, a blessed man in misery. Job was a blessed man
Ayubu alikuwa ni mtu aliyebarikiwa katika siri, katika matatizo, katika majanga.
in misery, in problems. And God has a way of healing.
Mungu alikuwa na njia ya uponyaji.
Revelation is, that's Marcus, okay?
Ufunuo kusema hivi. Huyo ni Marcus.
The first was a Lutheran.
Wa kwanza alikuwa Luther.
Job, only believe.
Ayubu, amini tu.
Only believe. And the problems will go.
Amini tu. Matatizo yataondoka.
But Brother Branham says, faith is not slogans.
Branham anasema imani sio kauli mbiu.
Faith is a revelation of the will of God.
Au imani ni ufunuo katika mapenzi ya Mungu.
So if your brother is in problems,
Kama ndugu yako yupo shidani,
don't come with slogans.
usije na kauli mbiu.
Yeah, God understands. He understands.
Ndiyo Mungu anaelewa.
I know he understands.
Najua anaelewa.
The second one was the Methodist.
Wa pili alikuwa Methodist.
Job, it must go back and up on your spine, and we all love that.
Ayubu itakuwa imepita huko kwenye uti wa mgongo wako na kadhalika.
But that isn't the answer for my question.
Lakini hilo sio jibu la swali langu.
The third one is a Pentecost.
Watatu alikuwa Mpentekoste.
He said, Job, what you need is a gift, is speaking in tongues.
Alisema, Ayubu, unachohitaji ni kipawa cha kunena kwa lugha.
And we love them, definitely so.
Tunapenda hiyo hivyo.
But that's not the answer for our question.
Lakini hilo sio jibu la saa hii.
Job was a man who was bruised,
Ayubu alikuwa ni mtu aliyeumizwa.
not understanding his life.
Alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Elihu,
Elihu, El Shaddai.
Shaddai. He said, Job, here you're not right.
Alisema Ayubu, hapa haupo sawa.
You said it doesn't make sense to serve the Lord.
Alisema haileti hakusema haileti maana kumtumikia Mungu, lakini usisahau
But don't forget that when you die, you will become a young man again.
kwamba utakapokufa utakuwa kijana tena.
What did Elihu speak about?
Elihu alizungumza kuhusu nini?
The millennium.
Kuhusu mileniamu.
He spoke about your theophany.
Alizungumza kwa habari ya theofania yako.
God can allow that you are not one single day in your life sick.
Mungu hawezi kuruhusu
That you're never sick in your life.
kwamba hutakuwa mgonjwa maishani mwako.
And God can allow
Mungu asingeweza kuruhusu
that you are sitting in a wheelchair.
kwamba anaweza kuruhusu ukakaa kwenye kiti cha magurudumu.
But one thing is sure, when this earthly tabernacle is dissolved,
Lakini jambo moja la hakika, wakati hekalu hili likiharibiwa la duniani, tunao mwili,
we have a body. We have a theophany where we're going to.
tunayo theofania ambapo tutaingia ndani yake.
Grave cannot keep us.
Makaburi hayawezi kutushikilia.
So Job said,
Ayubu alisema,
I know that my Redeemer liveth.
najua mkombozi wangu yu hai.
And then God comes, speaks out of heaven.
Mungu akaja, alizungumza toka mbinguni, kama ndugu Stephen alivyosema jana, utoto,
What Brother Stephen said yesterday. What? Stop to be a teenager.
acha kuwa teneja,
Stand before me like a man.
simama mbele zangu kama mwanaume.
The rapture is for adult people.
Unyakuo ni kwa watu wazima,
Marriage is not for children.
ndoa sio kwa ajili ya watoto,
Amen. It's for adult people, matured people, understanding the plan of God.
ni kwa watu wazima, watu waliokomaa, watu wanaoelewa mpango wa Mungu.
God said, Job, be mature.
Mungu alisema, Ayubu, wewe uliyekomaa ulikuwa wapi wakati wana wa Mungu walipokishangilia kwa furaha?
Where were you when the sons and daughters were shouting for joy? And Job remembered, Lord, I was in you.
Ayubu akakumbuka, nilikuwa ndani yako.
Whatever comes my way,
Chochote kinachokuja njiani mwangu,
nothing will take me out of the hand of God.
hakuna kitakachonitoa katika mikono ya Mungu.
You say amen.
Naweza kusema amina.
What did God do with Job?
Mungu alifanya nini kwa Ayubu?
Revelation chapter 4.
Ufunuo sura ya 4.
Job, come a little bit higher and look from above over your life, and you will understand.
Ayubu, njoo juu kidogo na utazame toka juu, tazama maisha yako, utaelewa.
And Job said, blessed be the name of the Lord.
Ayubu akasema, jina la Bwana libarikiwe.
I spoke things that were too high for me.
Nilinena mambo yaliyokuwa ya juu sana kwangu, nisamehe Bwana.
Forgive me, Lord. I underestimated your love
Niliuchukulia upendo wako kwa udogo na neema yako na mpango wako.
and your grace and your plan. I will not speak again.